Jinsi kanavyokaa na ndugu zake, kanavyokaa, jinsi kanavyosoma, kanavyojibidisha, bila shaka atakuja kufika mbali. Na kwenye ukoo wetu hatutaki kuona mtu anayesoma. Mimi nataka nikwambie hivi, kuna wale kutengeneza mazingira magumu ili wewe ushinde njiani. Leo Bwana akutengenezea njia pasipokuwepo na njia katika jina la Yesu. Wana wa Israeli Mungu akaigawanya bahari. Wana wa Israeli wakatembea pakavu, wakatembea pakavu. Akutengenezea njia katikati ya jangwa lako, njia katikati ya bahari yako, njia katikati ya magumu yako. Hebu sema amina. Haleluya. Wana wa Israeli wanafika, wanatoka utumwani Misri, wanafika kwenye mto, kwenye bahari ya Shamu. Wanaangalia mbele, wanaona kuna bahari ya Shamu. Wakiangalia kushoto, wanaona kuna milima mirefu. Wakiangalia kulia, wanaona kuna milima mirefu. Walipogeuka nyuma, wanaona Farao anawafuata na jeshi lake lote. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa. Mungu akamwambia Musa, waambie watu wangu, hakuna kugeuka kushoto, hakuna kwenda kulia, hakuna kurudi nyuma. Hapa ni kusonga mbele kwa mbele. Hapo uliposonga mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Usirudi nyuma kwa damu ya mwana-kondoo. Sema amen. Sema amen, amen. Inafikia wakati familia inaku